Gari hizi nne Prado tulizoagiza kwa ajili ya kwa wilaya zilikuwa kulipia kiasi cha shilingi milioni 763, lakini tulilipia gari ya usimamizi ya ofisi yako ambayo ni hardtop yenye thamani ya shilingi milioni 150, na hivyo kufanya magari yote kuwa milioni 913. Kwa hiyo bado gari la wilaya moja halijapatikana. Kulikuwa na mkanganyiko kwenye mawasiliano, lakini bado tunaweka sawa. Kwa maana hiyo sasa tunasubiri magari mawili, Prado moja na hardtop moja.
Ambalo bado ni la wilaya gani?
Lililoko bado naona mnunuaji ananiambia bado la halmashauri ya wilaya ya Muleba, japo Biharamulo na hali ngumu zaidi, lakini tutajua mbele ya safari. Na kutokana na ugumu wa wilaya ya Biharamulo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Misenyi, kwa vile gari lake bado linatembea, leo akichukua mpya tunamnyang'anya lile la zamani. Kwa tutabaki nalo hapa, ikikupendeza basi tutalikabidhi kwa Biharamulo angalau waweze kutembea.
Unalinyang'anya sasa hivi au unampa muda akatoe kwanza vitu vyake vya ufundi?
Leo nilimwambia atoe matunguli mapema. Mheshimiwa, nikukaribishe, karibu kwa ajili ya makabidhiano haya. Karibu sana.
Asante sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitumie fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuona wasaidizi wake na kutuletea fedha nyingi kwa ajili ya kununua vitendea kazi ili kuboresha mazingira ya kazi. Ahadi yetu kwake, tutaongeza ufanisi. Magari ni nyenzo muhimu sana katika utendaji kazi wa mkuu wa wilaya, na kwa sababu hiyo kwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wakuu wa wilaya kupata magari mapya ni motisha kubwa kwao, na watafanya kazi vizuri zaidi ya walivyokuwa wakifanya mwanzo, kwa kuwa sasa hawatakuwa na changamoto ya kukosa usafiri. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.